Na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, Salamu Maria, kuliko Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tuombe. Ee Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako John Pombe Joseph Magufuli uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani. Tutaelekea altareni kuendelea na ibada yetu pamoja na mwili wa marehemu. Tumsifu Yesu Kristo. Ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amin nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Lakini fahamuni neno hili, kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwizi, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu. Neno la Bwana. Tuketi dakika chache. Mungu ni mwema kila wakati. Taifa la Mungu, tuko katika majonzi, tupo katika kipindi kigumu cha kuondokewa na mpendwa wetu aliyekuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tunasikitika, tunaomboleza kwa sababu tulitamani kuendelea kuwa naye, tulitamani atusaidie katika mambo mbalimbali, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi, amemchukua, amemuita kwake. Kibinadamu tunahuzunika kwa sababu hatutamuona tena katika maisha haya, lakini maandiko matakatifu yanatufariji kwamba kifo sio neno la mwisho, mateso sio neno la mwisho, yapo maisha baada ya kifo. Tumesikia katika somo la kwanza, kitabu cha pili cha Wamakabayo, Yuda kiongozi wa Wayahudi anachanga fedha drakma 2,000 anazipeleka Yerusalemu kwa makuhani kwa ajili ya kutoa sadaka. Yuda anafanya hivyo kwa sababu anaamini katika ufufuo wa wafu. Somo linatueleza vizuri, kama asingaliamini kwamba wafu watafufuliwa, ingalikuwa kazi bure kuwaombea wafu, kuwaombea marehemu. Lakini kwa sababu aliamini katika ufufuo wa wafu, wazo lake lilikuwa la kicho, wazo lake lilikuwa zuri. Ni kwa nini Yuda anachanga fedha na kupeleka huko Yerusalemu kwa makuhani? Askari wa Kiyahudi walikwenda vitani, wamekwenda katika mapambano. Katika kupambana kwao, Hawakumtegemea sana Mungu wa Israeli, wakaamua kutafuta miungu mingine iwasaidie katika vita hivyo. Wakaona kwamba Mwenyezi Mungu hawasaidii, Mwenyezi Mungu amewaacha. Wakaamua kutafuta miungu ya kigeni, na wakaenda katika mapambano wakiwa na miungu hiyo ya kigeni katika nguo zao. Katika mapambano yale, wale askari wakapigwa na wengi wakauawa. Wakati wanachukua miili ya wale marehemu, wakaja kugundua katika nguo zao kulikuwa na miungu hiyo ya kigeni. Manake hawa wamekufa, lakini katika lililo zito zaidi wamekufa katika dhambi. Wamemwacha Mungu, wakaamini, wakaabudu miungu mingine. Sasa hawawezi kuomba msamaha wao wenyewe. Na ndio maana Yuda kwa sababu hiyo anaamini kwamba wafu watafufuliwa, kuna maisha baada ya kifo. Anaamua kuchanga fedha zipelekwe Yerusalemu kwa makuhani kwa ajili ya kufanya dua, kwa ajili ya kufanya sala, ili Mwenyezi Mungu awasamehe hawa dhambi zao. Tunawaombea wafu tukiwa na imani hiyo. Kuna mateso, kifo na ufufuko. Na hayo Bwana wetu Yesu Kristo ametufundisha kwa matendo. Tupo kwenye kipindi cha Kwaresma, tunaelekea Juma Kuu. Baada ya muda si mrefu tunaingia katika kipindi hicho, mateso, kifo na ufufuko. Tunaamini katika maisha haya, haya tunayokumbana nayo yanapita. Hakuna hata mmoja atakayebaki hapa milele. Sisi sote hapa tuko hija, tuko safarini. Makao yetu sisi si hapa. Makao yetu ni kule mbinguni ambako Mwenyezi Mungu yupo. Kumbe wapendwa, tunasali kwa ajili ya kumwombea marehemu ndugu yetu, ili Mwenyezi Mungu endapo kuna mahali amepungua, Mwenyezi Mungu amsamehe dhambi zake. Lakini sala yetu pia ni kumwomba Mwenyezi Mungu pale ambapo ndugu yetu amefanya vizuri, Mwenyezi Mungu aweze kumhesabia haki, Mwenyezi Mungu aweze kumkaribisha katika makao yake mbinguni. Tunasikitika na kuhuzunika kama nilivyosema mwanzoni, lakini maandiko matakatifu yanaendelea kututia nguvu. Ndugu yetu ametoka katika maisha haya, amekwenda katika maisha mengine. Sisi kubwa ni kuendelea kusali, kuendelea kumwombea. Tunafarijiwa kwa neno hilo. Tunaposali kwa ajili ya marehemu ndugu yetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tunasali pia kwa ajili yetu sisi wenyewe. Kuna wakati marehemu alikuja kwenye msiba kama tulivyokuja sisi. Leo tuko hapa kwa ajili yake. Hatujui nani atakuwa hapa tena. Hilo lisitutishe, lisitusumbue. Sisi kubwa ni kujiandaa. Somo la Injili linatuambia hayo. Jiwekeni tayari, kwa sababu hamjui siku wala saa. Kama mwenye nyumba angalijua siku atakayokuja mwizi, angekesha. Lakini kwa sababu hajui, huyu mwenye nyumba anapewa tahadhari, siku yoyote lolote linaweza likatokea. Mwenyezi Mungu anachukua kilicho chake kadiri ya mpango wake yeye. Mwenyezi Mungu ndio alituumba na yeye ndio atakayetuita kwake kadiri ya mapenzi yake. Tunasikitika, tunahuzunika, lakini tusisikitike na kuhuzunika tukafika sehemu tukakufuru. Tunasikitika lakini tukiwa na matumaini kwamba Mwenyezi Mungu huyu tunamshukuru kwa namna ambavyo amemjalia maisha ndugu yetu, rais wetu ambaye ametutoka, na tunamwomba Mwenyezi Mungu ampokee tukiwa na imani ya maisha baada ya kifo. Wapendwa, kubwa ni kuendelea kusali kwa ajili yake na kujiandaa sisi wenyewe. Mambo yote hapa duniani yana mwisho. Kitakachobaki ni neno moja tu, ni upendo. Ni namna gani umempenda Mungu na namna gani umempenda jirani. Hilo litusaidie katika safari yetu. Kila mmoja katika imani yake, naamini tunafundishwa hayo. Umempendaje Mungu, umempendaje jirani? Haya mengine ni njia ya kuelekea uzima wa milele. Kila mmoja na afanye yale aliyokabidhiwa na Mwenyezi Mungu vizuri na kwa haraka. Unafanya vizuri na kwa haraka, usipoteze muda. Muda ambao tumepewa hapa duniani ni mfupi. Fanya vizuri na kwa haraka. Marehemu rais wetu amejitahidi kuyafanya hayo, kufanya vizuri na kwa haraka. Ni kana kwamba alikuwa anajua kesho yake, hakupoteza muda. Yale aliyoyafanya kwa kipindi kirefu Pengine angeweza kuyaahirisha, lakini kafanya vizuri na kwa haraka. Mwenyezi Mungu ampokee kwake mbinguni, na sisi tunaomboleza kwa ajili yake. Mwenyezi Mungu atufariji. Tunatoa pole kwa mama mjane, tunatoa pole kwa familia nzima, tunatoa pole kwa viongozi wa serikali na taifa zima. Mwenyezi Mungu endelee kututia moyo mkuu wa kupokea msiba huu kwa jicho la imani. Tuendelee kusali kwa ajili ya taifa letu, tuendelee kusali kwa marehemu mzee wetu, tuendelee kusali kwa ajili yetu sisi wenyewe. Hakika asema Bwana, sifurahi kifo chake mtu mwovu, aache mwenendo wake mbaya apate kuishi. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Tusimame kwa maombi. Ndugu wapendwa, tumwendee Bwana wetu Yesu Kristu ambaye alikufa kwa ajili yetu na ambaye Mungu Baba alimfufua katika wafu. Tumwombee marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli tunayemsindikiza leo katika safari yake ya mwisho, ili Mwenyezi Mungu ampokee kwake mbinguni. E Baba Mungu, tunakuomba,
Wakaribishe marehemu walioaga dunia katika makao ya milele, e Bwana.
tunakuomba utusikie,
Uwatulize marehemu walioteswa na kuhudhunishwa katika bonde la machozi la hapa duniani, e Bwana.
tunakuomba utusikie,
Uwapokee katika makao ya milele marehemu wale wote waliouawa duniani, waliofukuzwa kwao na katika nchi zao na kusahauliwa na ndugu na jamaa zao, e Bwana.
tunakuomba utusikie,
Wakusanye watoto wote walionyimwa maisha duniani kwa kuuawa katika utoaji mimba, e Bwana.
tunakuomba utusikie,
Uamshe ndani yetu sisi tulio bado hai duniani matumaini ya kukaribishwa nawe mbinguni, e Bwana.
tunakuomba utusikie.
Utusaidie kupokea kifo kama sehemu ya maisha yetu, e Bwana.